Mheshimiwa Angeline Lubala Mabula atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris. Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, kulingana na muda naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na namna anavyotuongoza, lakini nitoe pongezi za jumla kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wizara kwa kazi nzuri inayofanywa katika wizara hii. Mungu azidi kuwabariki kwa sababu tumeona juhudi mlizonazo. Mheshimiwa Spika, nitakuwa na machache tu kulingana na muda. Kwanza ni shukuru na kuipongeza serikali kwa kutangaza tenda kwa ajili ya kuweka umeme katika visiwa. Nchi yetu ina visiwa 289 na katika visiwa 289 ni visiwa 229 vina shughuli za kibinadamu na kati ya hivyo visiwa 16 vina uwekezaji. Kwa maana yake ni kwamba umeme ulioko kule pengine ni wawekezaji wenyewe wameweka. Kwa hiyo katika tenda ile inaonekana ni visiwa 120 ambavyo vimetangazwa. Naomba nishukuru serikali kwa sababu nimekuwa nikiomba katika swala zima la kuweka umeme kwenye kisiwa cha Bezi kilichoko katika mkoa wa Mwanza wilaya ya Ilemela ambacho kina wakazi takriban 3742. Wamekuwa na umeme wa sola kutoka kwa mwekezaji anaitwa PowerGen Renewable Energy, lakini alikuwa anatoza pesa shilingi 1000 kwa saa na umeme unawaka saa 11 mwisho saa 3 usiku. Lakini wakati mwingine hauji, ila kesho yake inabidi utoe tena 1000. Kwa mimi nishukuru sana serikali kwa sababu itakwenda kuokoa uchumi wa wavuvi wale ambao wamekuwa wakikusanya pesa zao kwa ajili ya maendeleo yao. Mheshimiwa Spika, jambo lingine napenda kuishukuru serikali na kuipongeza sana katika swala zima la uzalishaji wa umeme. Unaozalishwa umeme, uwezo wa mitambo yetu au vyanzo vya maji ni megawati 2138. Lakini mpaka sasa inazalisha megawati 1756. Lakini mahitaji ambayo tuko nayo ni 1590. Maana yake kuna extra. Lakini katika ya extra unaonekana kabisa kwamba pengine kunakuwa na changamoto za hapa na pale kulingana na mitambo na uchakavu. Niombe tu wizara, kwa sababu juhudi zinaonekana na ongezeko la uzalishaji kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa unakwenda kuwa mzuri baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere kuanza kuingiza umeme wa megawati 235 kupitia mtambo namba 9. Nadhani tutajikuta tuna umeme wa ziada ambao tutakwenda kuhudumia nchi za jirani. Tuna imani kazi hii ikikamilika, Tanzania inakwenda kuuza umeme katika nchi jirani, jambo ambalo litatuletea fedha za kigeni na kufanya mambo mengine yaende vizuri. Nishukuru sana serikali kwa kazi hiyo nzuri. Mheshimiwa Spika, jambo la tatu nataka kuzungumzia umeme wa gesi asilia. Tupongeze serikali kwa wazo zuri hasa la kufanya magari yetu na mambo mengine yaweze kutumia umeme huo, lakini bado tayari kuna baadhi ya miji, kwa mfano Dar es Salaam, umeanza kuingia katika maeneo ya nyumba zetu, lakini pia na magari yanatumika. Ombi langu na rai kwa serikali, tunahitaji kuwa na vijana wengi wanaobadilisha mfumo wa magari kwenda kwenye mfumo wa kutumia gesi. Waliopo ni wachache na mahitaji ni makubwa. Lakini pia uingizaji wa magari nchini ni vyema sasa, kwa sababu tuna gesi nyingi, tuone tu namna ya kuingiza magari ambayo yatakuja na mifumo tayari ambayo itakuwa imeshawekwa. Unapoweka kwa utaratibu wetu na ujuzi wa vijana wetu, kidogo hata ile hali ya mazingira kwenye gari inakuwa sio nzuri, kwa sababu gari limeandaliwa kuweka pengine mizigo kwa nyuma, unakuta ndo mtungi wa gesi umewekwa kule, kwa yale matumizi yanakuwa si sahihi sana. Kwa tuombe kwa yale yatakayokuwa yanakuja, basi yawe na hiyo mifumo tayari iwe imewekewa, lakini vijana waweze kupata ajira, lakini pia waongezeke wale ambao wanakwenda kufanya kazi hiyo. Jambo lingine ni vituo ambavyo vinasambaza gesi hii. Tunavyo vituo viwili tu kwa Dar es Salaam. Kiko kile kimoja cha kule airport na Ubungo. Kama alivyosema Mheshimiwa Kanyasu juzi, ni adha kubwa kwa sababu foleni ni kubwa, mahitaji ni makubwa. Mtu anapoteza zaidi ya masaa 8 anasubiri kuweka gesi. Kazi zake anafanya saa ngapi? Kwa tuombe sana vituo viongezeke na ile kasi ya kuweka katika mikoa mingine, basi waone hata ile miji mikubwa tuweze kuweka huduma hiyo, kwa sababu mahitaji yatakuwa ni makubwa zaidi. Tutakuwa pia tumesaidia sana kwa swala hilo. Mheshimiwa Spika, swala lingine nataka kuzungumzia Swala la Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kinara wa kutaka sana tuweze kufikia mwaka 2032 kuwa na nishati safi, kwa maana ya kuwa na clean energy katika masuala mazima ya mapishi na mambo mengine. Tumefanya juhudi kubwa wabunge wote hapa. Tumesambaza mitungi ya gesi katika maeneo. Bahati nzuri sana wananchi wameitikia vizuri. Changamoto inakuja wanapotaka kurefill zile gesi zao, wanatembea mwendo mrefu sana. Matokeo yake hata ile nafuu tunayoitegemea inakuwa haipo. Tuombe sana mawakala waweko mpaka katika maeneo ya miji ambayo maeneo ya vijiji ambako gesi hizi zimefika na matumizi ni makubwa. Niombe katika hilo kwa sababu namna bora ya kuweza kuwafikia hawa ni kuwapa huduma ya karibu ili waweze kuona nishati ile ni safi na salama, lakini pia ni nafuu ukilinganisha na swala la matumizi ya kuni au mkaa. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni umeme wa REA ambao umesambazwa katika nchi yetu, na nipongeze tu serikali kwa sababu imefikia vitongoji na vijiji vingi. Rai yangu sasa, ile skopo ya mwanzo katika kufikisha umeme wa REA ilikuwa ni ndogo. Matokeo yake sasa hivi watu wako kata moja, mwingine anaenjoy umeme wa 27,000, mwingine anaambiwa sasa alipe 320,000 kwa sababu tu REA imemaliza kazi yake katika yale maeneo. Mimi niombe sana serikali kwa sababu ni serikali sikivu na wananchi wanaiamini sana, na ndio maana tunaye rais ambaye ni msikivu, ni rais ambaye katika kujielekeza kwake kwenye kutawala nchi hii amekuja na maridhiano, amekuja na R4. Sasa niombe hilo hilo katika kumwenzi Mheshimiwa Rais katika ule mtazamo wake, kwa sababu maeneo yale tulishayagusa kwa umeme wa REA katika maeneo yote nchini na Ilemela ikiwemo. Basi tuone namna yale ambayo bado yana sura ya vijiji tukamilishe tu kwa kuweka REA badala ya kuwachaji tofauti katika mtu mmoja na mwingine. Hiyo itatusaidia sana katika swala zima la kuweza kupeleka huduma hiyo kwa wananchi ambao wataenjoy huduma hiyo. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa swala zima la usafiri.
Kengele ya pili imeshagonga, sekunde 30, malizia.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja na naipongeza serikali kwa kazi nzuri, lakini pia napongeza sana kamati yangu ya nishati na madini kwa kazi nzuri, na nakubaliana na yote ambayo yamewekwa mezani. Serikali basi ikapokea ule ushauri wa kamati ili tuweze kwenda vizuri.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.